Au mashabiki
Wazee wale wa Young Africans walikuwa Jangwani ndani kabisa.
hao wazee. Hao wazee wanaenda uwanjani Stars ikicheza.
Sasa mimi nikanajiuliza wanaegomeaje au wachezaji ambao wanacheza kwenye timu ya taifa ya wanacheza kwenye klabu ya Young Africans wakiitwa kwenye timu ya taifa ndio watagomea hivyo. Mimi nikawa najiuliza maswali.
Mimi nikiwa na akili zangu timamu, nathubutu kuwashangaa mashabiki na hata hao wazee wa Young Africans. Ni watu ambao wanasema ukikaa sana unaona mengi, si ndio? Sasa kama unaona mengi, tulitamani tujifunze hayo mengi ambayo waliyaona kuliko sisi vijana watuelekeze. Sasa kanuni zinaeleza taratibu zake, jinsi ya kumtoa mtu madarakani, anatokaje, anafanywaje. Nyinyi mnakuja kushinikiza pembeni huku kinyume ya taratibu na kanuni ambazo zinataka. Kwa ni kupotezeana muda na kuchangamsha genge. Mimi ninachokifahamu kupitia jicho langu la kiroho sasa, kwa sababu la nyama la kiroho sasa, la nyama halijaona, lakini la kiroho linanionyesha kwamba hizi ajenda ambazo wameibuka wazee wa Young Africans, wameibuka wanachama wa Zanzibar wa Young Africans, wameibuka mashabiki wa Young Africans wawe na kauli moja. Kwa hiyo sasa ni kitu ambacho pia sidhani kama kinajenga. Yaani nyinyi mna mamlaka ya kuzungumza hayo mambo, mnaogopa kutoka mbele za watu kuzungumza hayo mambo, mmefunga vinywa sasa hivi hata interview hamtaki, mnawaagiza watu pembeni wakaongee, mna nia nao nzuri hao watu wanaongea.
Au wanaogopa rungu.
Kama unaogopa rungu, unaoogopa watakupiga rungu, si ndo hao ambao mnashinikiza chini chini watolewe? Sasa si maana yake wakiwapiga rungu ndo hamasa kutolewe inaongezeka. Jitoeni, yani hakuna mpambanaji ambaye anaogopa na anasema ngoja huyu nikapigane nusu nusu. Umeamua kuvalia njuga, valia njuga. Mimi natamani kuona kiongozi wa Young Africans anatoka mbele za watu anazungumza, jamani, kwa situation ilivyo, sio watu andikie press release ile. Mimi nachotaka atoke kiongozi na si afisa habari. Wakati kiongozi iwe ni CEO, iwe ni rais ama makamu wa rais, atoke mbele za watu na vyombo vya habari aongee kuhusiana na situation ilivyo, kuliko kukaa kimya alafu hizo ajenda ambazo tunahisi sasa zinatoka ndani ya idara zinaanza kupenya kwa mashabiki ambao wao yani wale ni wale tunasema nyie kaongeeni vyovyote vile hamwezi kufungiwa kwa sababu vifungo haviwahusu nyinyi, ila sisi vitatufunga.
Kiongozi wa juu
Sasa maana kama mnahisi mnaenda kuongea ajenda za kweli alafu mnaogopa mtafungiwa, maana yake hakuna kitu mnafanya, mnatwanga maji kwenye kinu. Niwaambie Young Africans, sisi kama mashabiki wa mpira wa miguu tunahitaji dabi ichezwe.
wacheze mchezo.
Yaani hili halina kificho. Kama mtu unapenda mpira wa miguu Tanzania, na icon ya mpira wa miguu Tanzania ni mechi ya Simba dhidi ya Yanga ama Yanga dhidi ya Simba, kwa sababu tutajidanganya ni Taifa Stars, lakini kiuhalisia wa macho ya nyama Taifa Stars wa Tanzania wengi wameikimbia, wamekimbilia kwa Simba na Yanga, manake mioyo yao iko Simba na Yanga. Tumebakia tu wengi, of course wachache wa Taifa Stars, lakini pia mechi za Simba na Yanga tunatamani kuziona. Haiwezekani msimu mzima mcheze mechi moja.
Inakuwa ngumu.
Na inakuwa ngumu yani nyinyi ndo icon ya ligi, nyinyi ndo wakubwa wa ligi. Yani kama nyinyi mmoja ndo baba, mmoja ndo mama wa ligi. Sasa inakuwaje tena nyinyi wakubwa mnatikisana, yani mechi isichezwe? Sisi kina Coastal Union tufanye nini? Sisi kina Pamba Jiji, Pamba Jiji tufanyaje? Umeona? Kwa Linda ndao watu hatari sana hawa watu.
Linda nda.
Sasa tufanyaje? Maana hatujifunzi mema kutoka kwenu. Kwa hiyo mimi niombe viongozi wa Yanga washushe mapanga chini, game ipigwe. Obvious. Mpira unachezwa uwanjani na mpira unachezwa na wachezaji, sio viongozi. Yaani kwa wachezaji unaweza ukakuta wachezaji wa Young Africans wenyewe wanashangaa, hawa viongozi wetu vipi wanaikataa dabi?
Wanachokifanya hichi vipi?
Ai, kivipi sisi tunawataka hawa? Unaweza ukakuta ni wachezaji wa Yanga wanaitaka dabi, lakini sasa ndo watafanyaje? Viongozi wanaogopa. Hata wacheze kesho, Simba anapigwa ile mechi.
Hata
Yaani hata wacheze kesho asubuhi, Simba anakufa hiyo game. Yaani hakuna mechi, hakuna chembe chembe nyingi za kuibeba Simba kumfunga Young Africans kwenye dabi kwa msimu huu, kwa ubora wa mchezaji.
kwa ubora
Kama tunakubaliana mpira ni mchezo wa wazi, kama tunakubaliana mchezo ni mpira ambao quality inaamua, Simba ana uwezo wa kumfunga Young Africans.
hawezi.
Hata Simba wanafahamu hawana uwezo wa kumfunga Young Africans. Ila sasa wameanza kuibuka taratibu kusema tunaitaka hii mechi.
Baada ya kuona Yanga wanaikimbia. Wageuke tu mguu pande mguu sawa, tugeuke, tunaitaka mechi Yanga. Simba wanatokomea tena.
Wanakimbia.
Niamini mimi, Simba anaweza kumfunga Yanga hata wacheze kesho asubuhi. Pona pona sare. Kama ni mpira fair, Simba shindi. Yanga wana timu mzee.
Wana kikosi.
Yanga wana wachezaji, Yanga wana wachezaji. Ni uoga tu wa viongozi wao, wanaogopa. Na obvious watacheza. Nikufurahisha kabisa kwenye hii story.
Hiyo wanacheza.
Yaani nikwambie kabisa, hii wanacheza kaka. Wanacheza, watake wasitake, watacheza na watacheza baada ya ligi kuu. Mechi zote huenda kuzimeisha. Ndio tunataka sasa tujue bingwa nani. Watacheza. Bila yani watake wasitake watacheza. Kwa sababu wasipocheza eti msimu umepotea, hamna kitu.
Hamna chochote kile.
Kwa ujinga tu wa wakubwa wawili pale juu, yani sisi Kagera Sugar tumechoma mafuta yetu tulioweka kwenye gari kutoka kwenye kiwanda chetu cha kutengeneza sukari, tukaacha kuzalisha sukari nyingi kwa sababu tuiboreshe timu msimu huu, alafu msimu huu imecheza mechi 10 na ngapi bure. Haiwezekani yani tuone kitu kama hicho. Yani haiwezekani. Sasa nani atapanda, nani atashuka? Moto wa Mtibwa Sugar kule wa Stand United, unataka kutuambia kwamba wana wenyewe waseme msimu wao umeharibika wacheze championship tena?
Unauacha.
Basi washuke hao wakubwa walioharibu ligi, wapande Mtibwa na mwenzake ambao atajipambana, au kama ni Stand, kama Geita Gold.
Na wewe
Na hili litakuwa ni wazo zuri.
washuke hawa
Kama watakataa kucheza dabi msimu huu, maana yake msimu si unakuwa umeharibika.
umeharibika.
Kama msimu umeharibika, iwekwe tu kikanuni cha dharura cha haraka haraka kwamba kama nyinyi wakubwa wawili ndio mmeharibu msimu, maana yake hatujui bingwa ni nani wa msimu huu, hatujui nani anashuka daraja msimu huu, kwa sababu unaweza ukasema ni Ken Gold, lakini Ken Gold maskini ya Mungu kwenye mechi zilizosalia huenda Mungu alimpangia shinde zote. Umeelewa? Sasa cha kufanya hawa wawili walioharibu Simba na Yanga wote kwa pamoja, ikiwezekana na bodi, kama bodi haihusiki na championship, washuke waende championship, ndio walioshuka daraja hawa walioharibu msimu.
Hawa wote.
Alafu waliofanya vizuri kule wapande, kwa maana ya yoyote atakayekuwa kileleni championship wa kwanza na wa pili wapande. Yule wa nne na watano, watatu na wanne wanacheza playoff, atakayefuzu pale wanacheza playoff na timu za ligi kuu ambazo zimeburuza mkia chini.
Hamna kilichoharibika kama wakishuka.
Hamna kilichoharibika, hamna kitakachoharibika kwa sababu hata na wenyewe watakuwa wametetewa, watakuwa basi wa ajabu sana duniani kama watalalamika eti tulikuwa tunashinda mechi, wewe unaamini Ken Gold kwa anashinda mechi zote. Hapa nimeongea kwa pamba tu. Lakini kiuhalisia wasingeweza kushinda mechi zote. Kwa hiyo mimi naamini hata Ken Gold watafurahia kwamba msimu umeharibika. Okay, hiki kikanuni kilichokuja kimetuambia sisi tuliokuwa chini hadi msimu unaharibika tunaenda kucheza playoff, sio kushuka moja kwa moja. Itawafurahisha sana kwa mziki walionao Ken Gold, I mean Ken Gold wakijitutumua vizuri, hawa Geita Gold sijui Stand wakija kucheza naye japo Stand naye chama langu huweza akapotea. Kwa hiyo ifanyike hivyo ili kuondoa huu utata. Tukiendelea kuziabudu Simba na Yanga kwa muda mrefu zitakuja kutuletea shida sana kwenye mpira wetu. Mimi naogopa kuona ligi yetu inapoteza ladha na mvuto kama ligi ya Ghana, kama ligi ya Kenya. Ligi ya Kenya imepoteza mvuto kwa sababu ya ujinga ujinga tu wa viongozi wa siasa siasa uliokuwa unafanyika. Sasa tufike huko kwa nini wakati tunaweza kurekebisha? Sasa kama kuna namna yoyote mimi ya kuilaumu bodi na TFF, mimi nitailaumu kwamba kwa misimu yote hii ya karibuni wamekosa makali, wamekosa meno ya kung'ata.
Ya kuang'ata.
Sasa kwenye hili ndo wang'ate. Yaani wakitaka kutuonesha kweli wao sio wabovu, wasijiuzulu.
Tuone.
Kama kweli wanataka kutuambia wasijiuzulu, meno yao yang'ate. Yang'ate yoyote mwenye makosa kwenye hii. Na watu wawe tayari kulipokea. Anayeshuka kama hamna kushuka siku hizi ni kupokonywa alama 15. Anayepokonywa alama 15 apokonywe, ila wakitaka kutumia busara ndiko ambako na mimi nitaungana na wale wanaosema bodi ya ligi jiuzulu haina sifa.
Okay, shukrani.
Asante sana.